Kuna watu wameendelea kubeba magodoro yao ya dhambi. Kuna watu wameendelea kubeba magodoro yao ya masengenyo tu kama kawaida. So imekuwa ni mazoea ya kwamba nitaenda baada ya hapa nitaenda kutubu tena. Haleluya. Maandiko yanatuambia pale mahali ya kwamba Yesu alijua huyu mtu amekaa hapo kwa hiyo miaka yote. Yesu alijua. Kwa hivyo Yesu anajua ya kwamba hiyo shida yako imekukumba sana, imekusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka ufanye mabadiliko katika maisha yako. Anataka ufanye mabadiliko katika moyo wako. Anataka ufanye mabadiliko katika jamii yako. Anataka ufanye mabadiliko pale mahali ulipokuwa ukiamini. Anataka ufanye mabadiliko, yale matendo yako yabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yakibadilika, hakika usirudi kutenda maovu tena, usirudi kutenda dhambi tena, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Oh, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa juu,
umeinuliwa juu sana,
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana,
sana, umeinuliwa, umeinuliwa
umeinuliwa
juu ya magonjwa, umeinuliwa, umeinuliwa,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu,
sana, umeinuliwa, umeinuliwa
umeinuliwa.
juu ya taabu zetu, umeinuliwa juu ya shida zote, umeinuliwa sana, umeinuliwa, umeinuliwa
Wewe unayetafakari katika moyo wako, kama kuna jambo lolote utajibiwa mchana wa leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa jambo lolote. Yesu alijua ya kwamba huyu mtu ameteseka kwa miaka 38.
juu ya laana, umeinuliwa sana, umeinuliwa, umeinuliwa,
Kwa hivyo kama unaweza kuwa na jambo lolote, tunaweza omba tunawe.
umeinuliwa.
Unaweza ukakaribia hapa mbele ili tukashukuru Mungu, maana yeye atakutendea mchana huu. Yeye ni mwaminifu kwa kila jambo.